Tumeweza kumnasa mtu ambaye alikuwa anafanya makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, yani kubaka. Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 huko maeneo ya Kizigo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, Themia Samuel miaka 43, Mnyamwezi, mkulima na mkazi mtaa wa Konani, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, aligundua kupewa mimba mtoto wake aitwaye Joyce Daudi mwenye miaka 13, Mchaga, mwanafunzi wa darasa la 6 aliyekuwa anasoma shule ya Kizigo na babu yake aitwaye Saidi Abduratifu Tumaini miaka 67, Msambaa, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kizigo. Yaani babu mtu anaenda kumpa ujauzito mjukuu wake. Lakini jeshi la polisi limemnasa kwa ushirikiano mzuri wa wananchi kutoa taarifa kwetu sisi. Taarifa kwetu ni mtaji mkubwa wa kushughulikia uhalifu unaojitokeza hapa kwetu Tabora. Hivyo jeshi la polisi mkoa wa Tabora tunatoa onyo kwa wengine ambao watajihusisha na vitendo kama hivyo vya kuwanyanyasa watoto wadogo na kuwajaza mimba. Tabia hiyo waache mara moja, maana sisi kwa kushirikiana na wananchi tutaendelea kupata taarifa za uhalifu wa aina hiyo na tuko tayari kukabiliana na watu hao na wanaojihusisha na mambo hayo. Lakini pia tumeweza kuwakamata wanaopika gongo hapa kwetu Tabora. Wakati misako inaendelea kukamata wa vibaka wanaotumia mapanga sijui nini na nini, ambapo saizi hawapo tena. Katika misako hiyo tumefanikiwa kumkamata Joyce Set miaka 52, miaka yake ni 42. Huyu pamoja na mwenzie Emmanuel Shayo miaka 42, Mchaga, mkazi wa Tabora, wakiwa maeneo ya Kiloleni hapa Tabora, wakiwa na mitambo ya kutengeneza gongo, na tulifanikiwa kukamata lita 120 za gongo hapa manispaa. Pia hatukuishia hivyo, wakati tunaendelea kuwadaka hawa wanaojifanya kwamba wanataka kuweka manispaa kwamba isikalike. Ikifika saa 4 tu, saa 5, saa 6 wenyewe na vipanga panga vyao. Lakini saa hizi hawapo, ndio maana leo hatujawakamata, hawapo. Wameshakimbia, na sio kukimbia tu, tunaendelea kuwasaka mpaka wote wanaisha. Lakini hiyo misako imeweza kufanikisha kukamata friji moja, sabufa 5 na spika zake, kompyuta aina ya Dell ambayo ni desktop ikiwa na keyboard pamoja na CPU yake. Lakini tumekamata TV 3 za Chogo na 2 zikiwa na Auling pamoja na Sony, mali ya Juma Shabani miaka 36, Mnyamwezi, ambaye yeye anaishi Kiloleni ambako mali hizo zinasadikiwa kwamba walimuibia. Pia katika misako hiyo tulifanikiwa kukamata pikipiki 3 aina ya SLG ambapo moja haina plate, maana wanaficha, hawaweki plate ili wasibainike, na zingine 2 zenye usajili wa MC 224 AXL na MC 545 AGZ, ambapo wahusika wa pikipiki hizo baada ya kufuatiliwa wakaamua kukimbia na kuacha pikipiki hizo ambazo ni za wizi au zinasadikika kuwa ni za wizi mara nyingine, na pia huenda zinatumika ni zao, zinatumika kufanya matukio halifu. Lakini pamoja kuwa wanajidai kwamba wametoroka, sisi jeshi la polisi tutaendelea kufanya msako mkali na tunaamini kwamba kwa ushirikiano wa raia wema tutawakamata ili mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Kama kuna mtu kweli anaamini kwamba ni ya kwake, tunaomba atuletee risiti ya manunuzi, hata kama labda alikwenda kwenye vile kuna maduka mengine ambayo huwa wanapeleka watu pale vitu vyao alafu wanapiga mnada. Atuletee hati yoyote itaonyesha kwamba alinunua kwenye mnada ili tuthibitishe. Tusio kusema mimi hii haina risiti nilipewa. Hata kama umepewa, lete mtu aliyekupa ili tupate nyaraka halisi ili upewe. Kwa hiyo mimi naamini yangu kwamba hatutatoa kitu cha mtu hapa Eti kisa anasema hiki ni cha zamani. Kwa hiyo hamna, sisi lete nyaraka kusudi kesho na kesho kutwa tupate shida. Hii hapa. Hizi pikipiki kwa mfano kwamba ambayo haina namba. Si kwamba hii pikipiki haina namba. Huyu tutamfuatilia tu, kuna njia ambayo tutamjua sisi. Maana kuna wengine wanaazimisha vijana vibaka ili watumie wapate pesa. Hii inaonekana kabisa ni pikipiki halali ya mtu, lakini kwa ujanja ujanja tu kamkodisha mtu ili afanyie uhalifu. Na hizi zingine zina namba hizi, na sisi tutazichunguza pia, na hawa lazima tutawanasa. Lakini kwa vile ni vibaka wamekimbia, sisi tutakula sahani moja nao, maana hawatakuja kuja kuzichukua, tutawafuatilia kwa njia nyingine. Hii mambo ya gongo gongo hii nawaambia watu wa Tabora, manispaa ya Tabora, vigenge vyote vya wapiga gongo sisi tumeshavisajili. Kwa hiyo tunaomba wajisalimishe, wasisubiri si tuende kwenye maeneo yao alafu wajiseme kwamba si ndio kuwasumbua sumbua. Maana hizi gongo hazipigwi polini, zinapikwa kwenye nyumba ambazo watu wengine wanaishi, na taarifa tunazo. Lakini hebu tutoe wito kwa wananchi wetu wa Tabora, maana tumefanikisha kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba sasa mji umerudi katika hali yake. Maanake ilikuwa ni shida huko kwenye shule za Tabora Boys, Tabora Girls, wapi watu walikuwa wanaenda tu wanawatishia tishia watu na vipanga. Lakini tunatoa sasa onyo kwamba wanaojihusisha na vitendo hivyo, hata kama ametulia kwa saa 2 sisi au kwa dakika chache, tutaendelea kuwasaka. Sisi hatutalala. Yaani kwa kushirikiana na wananchi wa sehemu mbalimbali, jeshi la polisi mkoa wa Tabora halitalala, halitawaachia nafasi watu ambao wanasumbua sumbua watu kwa kutumia vimapanga panga tu, sijui fimbo au kupanda panda vipikipiki watu watatu wanne. Hapa Tabora haitakuwepo hiyo, tutawasaka. Na ninasema hivi, kuanzia sijui saa 6 unatembea tembea na vidubwasha vyako vipanga panga, wewe ujue utakuwa utaingia kwenye 14 au 18 za kwetu. Sisi tumejipanga kukabiliana na uhalifu na wahalifu wote na watu wote wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu. Pia pamoja na misako hiyo, tunakuja na mkakati wa jeshi la polisi wa kutumia polisi kata kuhuisha vikundi vyote vya ulinzi shirikishi vilivyokuwepo. Kuna maeneo wananchi wamekuwa wakilalamika, eti wanasema hawa walinzi shirikishi, vikundi vya ulinzi shirikishi vikitukamata sisi usiku tunatembea, wanasema eti tulinde wote mpaka asubuhi. Sasa kama kulinda wote asubuhi, si ndio mchango wako unaotakiwa? Maana mchana tukisema twende tukalinde, wewe unakwepa kwepa. Sasa tukikuta usiku tutalinda wote pamoja na wewe mpaka asubuhi. Na hii itatuepusha, maana inaweza kuwa ni ujanja ujanja wako tu wewe, kumbe ulitoka kukwapua kwapua huko. Sasa tukilinda mapema wote usiku, utashindwa kwenda kuiba sehemu nyingine. Hatutakuachia. Maana umekuja kuleta malalamiko haya kwenye ofisi ya kamanda. Sasa wewe saa 7 na usiku, si bora kuachia ukae nao pale ili wakuhakikishie usalama wako wewe na usalama wa watu wengine. Maana unakokwenda hatujui, mara nyingine unakwenda wapi kuiba. Lazima ubaki pale mpaka asubuhi, unakuja kituoni cha polisi tunakuhoji. Lakini pia kuna wengine wamesema wana mtindo mbaya, eti hawa ulinzi shirikishi wanasema eti uwachangie hela za tochi. Nasema hivi, wakati wa usiku sio kuchanga hela ya tochi. Wewe cha msingi kubali kwamba asubuhi naenda kuchanga mchango kwenye serikali. Maanake swala la kuzuia uhalifu ni la ushirikishwaji. Hatusemi kwamba watu waache kuchanga hela za tochi, hatusemi watu waache kuchanga hela za betri, lakini hazichangwi usiku. Huyo anayesema tukuchangishe usiku, mwambie hapana, tutakwenda kuchanga asubuhi kwa mwenyekiti wetu, kwa utaratibu wetu. Na ni imani yangu serikali za mitaa zinafanya kazi vizuri sana, na tutashirikiana na sisi jeshi la polisi.